Unajua Kadzo, kuomba msamaha inategemea.
Naam.
Jambo la kwanza inategemea utalitoa na njia gani, na unaweza muomba msamaha mtu bila kumuita kando, kwa kujua utatumia hekima gani, na pale pale ataelewa amekosa, na kama mtakuwa karibu atakwambia pia mimi niliteleza, naomba msamaha. Na mara nyingi unatakana unapokuwa pahali tunazungumza kama sisi faragani hivi, tuko wengi, tunapozungumza na kupitana kupishana, unatakana kila ukimaliza jambo lile umesema useme, ama kama hivi sisi tunawazungumzia walio nje wanaotutizama, unawaambia yale mimi nimesema kama yamekukwaza, tunaomba msamaha, na kama unayaona yanapendeza, zidi kuangalia na ututumie jumbe za kutuonesha tumekufanyia kitu kizuri.
Naam.
Mara nyingi sisi Waafrika tuseme, kuomba mtu msamaha huwa jambo ligumu sana. Huwa ligumu kwa sababu kila mtu anaona ana right ya kuwa vile alivyo. Ndio unaona saa ingine mtu anakukosoa kwa menendo yake ama tabia yake, unamwachilia vile vile, na ambapo we mzuri umevumilia, atakwenda kumwambia mwingine liwe ni kubwa, akushtaki kwa sababu ana haki ya yeye kukushtaki kwa sababu umemkosea, ana haki. Ama yawe makubwa, hata kama mlikuwa ni watu mtakuja kustiriana ama kuzikana ama saa shida kwa pamoja, mnaona mnakwepana mpaka watu wanakuuliza, nyinyi hufanya kazi na fulani na mbona umetokewa na kifo hajafika? Unaona, kwa sababu kuna pahali ulimpita na yeye, kwa sababu labda aliona kukwambia zaidi ama akikueleza zaidi atazidi kukuudhi, kwa hivyo amekuachilia. Kwa hivyo kuomba msamaha inatakana na njia yenye hikima, njia ya kuiangalia, njia ya vile utazungumza. Na ukiona ambalo jambo limekuudhi sana, na uangalie huu ni mtoto mdogo, pia wadogo wanakosewa, sio wakubwa peke yake wanakosewa, pia wadogo wanakosewa. Tafuta mtu ule unaona ana uhusiano bora na yeye, wanazungumza na yeye, wanaelewana, unamuita, ambia mimi nilimkosea ule mtoto, naomba kwa niaba yangu ukamwambie nilimkosea, kwa hivyo naomba msamaha kwake.
Ah, mama umenikosea.